Inageuzwa upande, anatafutwa ni Haji Ugando. Anawekewa tena Haji Ugando. Anaingia mzima mzima Henock Inonga Baka Varane. Analalama kweli kweli Henock Inonga Baka. Bila shaka anakumbuka ni kadi nyekundu.
Kadi nyekundu,
Ni kadi nyekundu na kwenda kwa Haji Ugando. Oh! Alimwekea ile inaitwa inge ile.
Lekre Spray
Ni straight red card hii kwa Haji Ugando.
amecheza vibaya, sina shaka ni maumivu makali sana ambayo anapata Henock Inonga
Haji Ugando kadi nyekundu, wakati captain Ibrahim Ajibu Migomba yuko chini pala akitafakari nini kimetusibu. Dakika kwanza 20 hizi na wako 2-0. Ni mabadiliko bila shaka hawezi kuendelea na mchezo. Henock Inonga Baka hana muda
ya ngao ya jamii, lakini unaona sura au nyuso za wachezaji wa Simba zikiwa na huzuni.
wakati wa kiraka backup ya Simba wakati wote Kenneth Wilson Juma anaingia. Ilikuwa ni foul mbaya, foul hatari kweli kweli. Alikuwa ameshaucheza mpira lakini akakutana na mguu ule,
Naam, pembeni ya goti kidogo Haji Ugando alikwenda kuweka mguu na wakati kuongea kwa namna gani ambavyo na yeye mwenyewe anasikitika, huku akielekea kule ambapo Henock Inonga anapelekwa kwenye gari la kubebea wagonjwa, akipashapasha kidogo Kenneth Juma, lakini kuangalia kwa namna gani wanaweza kujipanga safu ya ulinzi.
anakwenda kuzungumza naye angalau ampe neno la kumtakia kila laheri. Amepata majeraha makubwa bila shaka Henock Inonga Baka Varane. Huzuni imetawala kwenye bench.
Emmanuel Okwi akiweka hat-trick, vile vile Meddie Kagere akiweka hat-trick, mengine ni Chama na Hassan Dilunga, huku lile moja la Wanamangu na Hafidh. Kwa hiyo nasubiri kuona kwa dakika zilizosalia kitu gani ambacho kitatokea kwenye scoreboard, ikiwa tayari mnyama yuko mbele kwa mabao.
Anajiamini kweli kweli. Mbweni tayari kwenye pressure sasa ya Luizi Jose Miquissone, anaporwa mpira ule. Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Baleke! Ni Jean Baleke aliyekosa nafasi. Levy Mwanawasa Zambia anawakumbusha kwamba the best siku zote anasahihisha. Wakati Mwamba Lusaka yuko chini, amekaa akienda kupongezwa na wenzake. Hapana shaka amepata maumivu, lakini kamba imekaa. Jean Otto Baleke, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama alibembeleza, akaweka lovely pass, sexy pass, nice football. Jean Baleke amekandamiza upande wa kushoto goalkeeper. Mwamba Lusaka amemwekea Baleke, amewakumbusha kwamba I'm the best. Bao ndani ya kamba, 1-0.
Telling pass kutoka kwa Mwamba,
Kiasi Mzamiru ile Mohamed Hussein Chama anamwekea nani? Tuone. Saidoni Wanzongiza. Baada weka nyingine tena kule Baleke. Alalalala. Wagosi wa kaya ya Coastal Union wanaadhibiwa kwa mara nyingine na Jean Baleke. Kuna wakati atakukera, kuna wakati atakuudhi, utasema wa nini Jean Baleke, lakini kuna wakati atakupa furaha kubwa kabisa. Iliwekwa kwa Saido, akaachia kiki moja kali, goalkeeper kaitema. Jean Baleke kama nanao tu ameweka mpira ndani ya kamba, pressing nyepesi rahisi. Bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Baleke. Anazidi kung'ara tu, goli la 4 katika msimu wa NBC Premier League.
hapate nini kwenye eneo kama hilo? Unategemea Jean Baleke atafanya nini? Anatapi ni mpira. Mohamed Hussein hakutaka kuwa mchoyo. V-pass ya viwango kutoka kwa fullback wa mpira, kapteni wa Simba anaiweka pass kwenye njia Jean Baleke, na inamfanya Ayub Black Red sasa aweke tabasamu kwenye uso wake.
Nyanda huyo wa boli Ayub ameshampasia mpinzani, anawekewa katika nafasi Luis Jose Miquissone. Luis Miquissone, penalty. Referee Ahmed Arajiga amefunika mkwaju wa penalty. Sio foul. Wachezaji wa Coastal Union hawana furaha na uamuzi wa referee. Konde Boy
Alikuwa anajitafutia nafasi pengine ya kuandika bao, Lakini alikwenda kusukumwa nyuma. Amesukumwa na Dennis Modzaka. Ni penalty. Ni penalty. Lakini ameamua kwenda kumpelekea Jean Baleke.
Fair play kwamba piga hat-trick.
Fair play. Kaongeze idadi ya mabao tayari 4 kwenye kamba za timu pinzani.
Nyota wa zamani wa Kunguru wa Lubumbashi, Jean Baleke, hat-trick. Jean Othos Baleke anafunga hat-trick ya kwanza msimu huu katika NBC Premier League wa NBC baada ya Faisal Salum Fei Toto Abdallah. Jean Baleke yupo kwenye ubora mkubwa. Goalkeeper alijaribu kudive, kujaribu kucheza, lakini anamwambia bado hujasema, yani hapo bado. Chuma cha tatu, Thalath bin Sufri, hat-trick ya Jean Baleke mnyama.
Na mpaka Wagosi waseme wapi wameficha, wanaonesha hivi sasa bao la tatu Jean Baleke mkojo.